Wilaya mbili. Dhamira yangu ilikuwa nikusanye maoni ya wilaya 4, lakini nimemaliza wilaya 2 na nimefunga tafiti hiyo. Sasa ndo najipanga namna gani niweze kufanya hivyo. Kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Sasa hapo sijaelewa kidogo. Ulisema kwamba tayari dawa inatambulika na baraza, sio?
Ishasajiliwa, imetambulika.
Mbona unasema bado kuna taratibu zingine za kufuata? Sijaelewa hapo sasa.
Mimi nafikiri unasikiza ili unielewe vizuri. Kazi ya baraza ni kukueleza njia ya kupita ili dawa yako isajiliwe. Sawa, tulifata taratibu hiyo, dawa ikasajiliwa. Mimi nikaenda mbele zaidi kwa mtazamo wangu, ni nini tufanye hata kabla hichi kipindi ambacho tupo, kipindi cha nyuma, ili dawa hii iweze kuwasaidia walio wengi katika upande wa hospitali, namna gani iweze kufanya hivyo. Lakini nikawa najaribu kueleza kuna wagonjwa wengi ambao kipato chao sio rafiki. Sawa, wanawezaje kupata vipimo ili tuweze kujua tumewasaidiaje au wananufaika vipi kutokana na kile ambacho sisi tunahitaji. Ndio maana nasema msaada huo haukuweza kupatikana. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni kwamba tu kwa ufupi lengo lako ni kuwafikia watu wengi.
zaidi, lakini tuwe tunapata vile vipimo vyao kabla na baada.
Sasa nikija kwako Bwana Msigwa, ni rahisi kiasi gani katika kufanya uvumbuzi kwenye masuala haya ya dawa asili, tukipata pengine uzoefu kutoka kwako kwamba ulipoanzia mpaka ambapo sasa wewe umefikia kwamba sasa dawa yako inatambulika kabisa rasmi na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala?
Sidhani kama kuna urahisi. Sidhani kama kuna urahisi, ni urahisi. Inategemea sasa mtazamo wako ukoje juu ya jambo hilo. Lakini urahisi hakuna, kwa sababu hata ukitizama gharama za kupima dawa ni gharama kubwa, na ukitizama zile taratibu za kufikia vile vile ni gharama kubwa. Lakini ndio maana nikwambia utafiti ni kutafuta, kila mtu ana utaratibu wake au ana njia zake za kutafuta kile ambacho anachokitafuta. Ni umuhimu ni kujua wapi umetoka, nini ufanye ili ufike kule ambako unapotaka kufika. Hilo ndio jambo la maana. Lakini usema kuna urahisi, sidhani kama kuna urahisi. Mimi sikupata urahisi hata kidogo. Ni kazi ngumu sana kutokana na ile njia ambayo ninafanya. Lakini ukiwa na dhamira ya dhati na ukamtanguliza Mungu mbele, unaweza ukafikia katika lengo ambalo unalokusudia.
Na tunavyoona hii dhamira ya serikali kwamba kwa kuwatambua mpaka sasa hivi, anasema profesa hapo wanajenga kiwanda kabisa cha tiba asili, tukia mifumo yetu katika kufikia lengo ni rahisi pia na yenyewe kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi naona sidhani kama kuna urahisi huo. Kwa mfano ni mara ya 5 napeleka ushahidi Wizara ya Afya. Nilipoizindua dawa nilifanyia pale Ifakara Kibaoni. Tulianza na chupa kama 10 hivi, tukaisambaza katika lile bonde lote, sasa hivi ni wilaya 4. Baada ya muda tukachukua maelezo ya wagonjwa na picha zao, video kabisa, unamhoji mgonjwa alivyokuwa anasumbuliwa. Kwa mfano, tulipeleka mtu ambaye alikuwa ana kilo 90 akashuka na sukari mpaka kilo 40 ambayo tumemkuta. Akapanda mpaka kilo zake na akawa anafanya shughuli zake. Lakini tulimchukua mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo moyo umezungukwa maji, sawa, na alikuwa anahitajika msaada wa kupumua na msaada wa hali ya juu. Tulimsaidia na hali yake ikawa vizuri. Kwa tukachukua takriban watu zaidi ya 40 50 hivi, na kuchukua kitongoji, sehemu husika, kitongoji husika, kijiji, wilaya, sehemu zote zile na viongozi, tukachukua ule ushahidi tukapeleka wizarani. Tulikuwa tuna maana mbili. Maana ya kwanza, kuzidi kuwaambia kuwa huku kuna msaada mkubwa sana wa kuwasaidia watu, kama tunaweza tukapata msaada fulani wa nyenzo kutoka kwao, kwa sababu sisi tunachukua maelezo, lakini unamkuta mgonjwa kutokana na mazingira yake hana chochote anachoweza kufanya. Kwa tulitaka tupate msaada fulani ili tuweze kuwasaidia na tupate ripoti nzuri sana ambayo inaweza ikasaidia hata upande wa pili. Tulichokuwa tunaambiwa sana, naandikiwa barua, tunakupongeza kwa jitihada, Lakini kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kilikuwa hakipatikani. Kwa hiyo inalazimika kile unachokipata ili uweze kumsaidia. Na taasisi ya ndugu yangu hapa.